Kuna mechi moja ilikuwa Simba na Coast uwanja Mkwakwani Tanga, nafikiri kwa 2001 hiyo. Kocha wa Coast alikuwa Zakaria Kinanda marehemu, na mechi ile Simba alikuwa na kocha aitwa James Sianga Mkenya yule, na Simba alikuwa kwa vizuri sana, na alipokuja yule kocha Simba alikuwa anashinda magoli mengi sana. Nakumbuka walimfunga Tukuyu goli 5, wakamfunga Mbozi goli 6 au 7 ilikuwa. Wakaja wakamfunga Nazareti ya Njombe goli 7-1. Na mechi inayofuata ilikuwa wanacheza na Coast Tanga. Sasa Coast wakasema Simba hawezi wakatufunga goli nyingi uwanja wa Mkwakwani. Coast wakaanza kufanya mazoezi mara tatu kwa siku, asubuhi saa 1, saa 5 na saa 10. Kipindi hicho Saidi Mwando katoka Yanga kaja Coast, na pressure ilikuwa kubwa sana kwa Coast. Basi Coast wakaanza kufanya mazoezi ya nguvu sana. Siku ya mechi ikafika. Baada ya mechi kufika, Simba walikuwa wamekamilika. Kuna Saidi Swedi, kuna Kureshi Funguo, kuna Amri Saidi, kuna Selemani Matola, Christopher Alex, Manuel Gabriel, Shekhan Rashid, Kaniki. Na Kaniki alikuwa anaongoza kwa magoli sababu kila mechi alikuwa anafunga goli 3 au 4. Sasa ilipofika siku ya mechi, kipindi kile mimi nimetoka Popatlali, Coast wanataka kunisajili, lakini walikuwa wananitrain mwaka unaofuata niingie nao mkataba. Nilikuwa nakumbuka Lazaro ambaye ni kocha msaidizi sasa hivi wa Coast alinitoa Popatlali kuja Coast. Sasa ile mechi nakumbuka Coast walipewa hoteli nzuri pale Tanga ya Inn by the Sea. Na ile mechi bwana ilikuwa ngumu sana, na ilipofika siku ya mechi kuna tukio lilitokea pale Tanga. Mashabiki wa Coast waliingia kwenye uwanja. Baada ya kuingia uwanjani wakachinja paka, na yule paka akaja akaingia kwenye nyavu. Basi mashabiki huko wakafurahi sana. Fujo ilikuwa kubwa sana, uwanja umejaa mpaka nje. Sasa nakumbuka mechi ile Mwameja alianza na Simba ilikuwa nzuri sana. Na nakumbuka mechi ile Coast golini alikuwepo Nyendi Mpangala, katoka mji Mpwapwa ya Dodoma kaja Coast. Namba 2 alicheza Kanio Simba, namba 3 alicheza Mtindiali. Namba 4 alicheza jamaa moja alitoka FC aitwa Abdallah Mtwango. Namba 5 kuna mchezaji mmoja pia alitoka FC alikuwa anaitwa Leonard Juma, lakini yeye alikuja kipindi cha pili baada Sadiki Nasor ambaye siku ndo alianza aliumia baadaye akatoka. Namba 6 alisimama Yoji Kavila. Namba 7 nafikiri alikuwa Abdallah Sabebe. Namba 8 kuna mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Saidi Wambuja. Na namba 9 alisimama mchezaji fulani alitoka CDA. Alikuwa na majeraha sana, lakini mechi ile alicheza, alikuwa anaitwa Saleh Hilali. Namba 10 alicheza Saidi Mwando marehemu, na namba 11 alicheza Mwichande Ali, lakini baadaye nafikiri alitoka akaja akaingia Haruna Moshi Boban. Sasa ile mechi dakika ya kwanza Saleh Hilali alipiga shuti moja kali sana, Mwameja akacheza. Dakika ya pili kulipigwa through ball moja nzuri sana kwenye 18, na nafikiri Pawasa alichelewa kumkaba Saidi Mwando. Basi Mwando akaja akafunga lile goli. Baada ya kufunga lile goli, ule mpira ulipita pale pale alipopita paka. Basi mashabiki wa Coast ndio wakawa wanasema bwana Coast wachawi sana. Basi baada ya Coast kuongoza goli moja, Simba walichanganyikiwa kwa sababu ndo goli nafikiri yani Simba alikuwa hajawahi kufungwa mwanzo.
Siku zote anashinda goli 7, goli 6, goli 8. Sasa Simba walicheza mpira mkubwa sana baada ya kufunga goli la kwanza. Baadaye yani Simba walishambulia sana, lakini nafikiri Kureshi Fungua alisawazisha kwenye kona. Ikawa 1-1 mpaka half time. Kipindi cha pili mpira ulikuwa mkubwa sana. Simba alicheza mpira mwingi, Coastal alicheza mpira mwingi, lakini dakika 89 kulitokea one on one, Saidi Mwando na Mohamed Wameja. Mwando akamtungua Mwameja, ule mpira ulikuwa unaingia golini, ulipofika kwenye chaki ya mwisho ule mpira ukazunguka ukatoka nje. Mashabiki wa Simba hawakuamini na mashabiki wa Coastal hawakuamini, hadi Mwameja mpira unakwisha alikuwa haamini kama mechi ile wametoa draw na Coastal. So ile ni mechi ambayo kusema kweli ni mechi ambayo sitaweza kuisahau kwa sababu nilikuwepo uwanjani na mpaka ile listi inapangwa mimi nipo. Unaona? So ni mechi ambayo Simba pia hawakuamini wametoa draw, na ni draw ya kwanza kwa Simba ambayo watu wengi hawakutarajia, kwa sababu mechi kipindi kile Sianga alikuwa yuko vizuri sana na kila mechi walikuwa wanashinda goli nyingi Simba, goli 5, goli 6, unaona. So yeah, ile mechi ambayo ilikuwa nzuri na ni mechi ambayo mashabiki wengi wa Coast ukiwauliza wanaikumbuka sana ile mechi, sababu ile mechi Simba kwa kweli Coastal ilipiga mpira mkubwa sana.